Na leo hii nalielekeza tena, nataka uwanja wa Nane Nane Dodoma uwe uwanja endelevu, usiwe uwanja mfu. Leo hii baada ya Nane Nane kila mtu anabeba maturubai yake anaondoka. Watu wanasubiri mpaka Nane Nane nyingine tuanze kulipana padie mtu tuje tena hapa Dodoma. Na hususan halmashauri zote zilizoko hapa, hakikisheni mabanda yote ya halmashauri yanakuwa live mwaka mzima. Kama halmashauri ya Kongwa, kama halmashauri ya Ikungi, kama halmashauri ya Iramba, kama halmashauri ya Singida, kama halmashauri ya Chamwino, kama halmashauri ya Bahi, kila halmashauri. Ninaamini kila halmashauri imepata ekari 4, ekari 2. Chukueni ekari moja, wekeni drip irrigation ambayo unit cost ya ekari moja wastani wa shilingi milioni 4. Halmashauri haiwezi ikashindwa kutoa shilingi milioni 4 kuweka ekari yake moja ni drip irrigation. Maana yake hiyo ni nini? Mwaka mzima mboga mboga zitakuwa zinalimwa katika maeneo haya. Mwaka mzima mahindi mabichi yatakuwa yanalimwa katika maeneo haya. Na Dodoma ni jiji. Na eneo hilo mwekeni bwana shamba mmoja au wawili. Hicho ndio inakuwa kama ni kituo chake cha kazi. Watu wakipita hapa muda wote ana uhakika. Anakuja hapa, anakuja kupata maarifa, anakuja kupata masomo. Hili ninahitaji litekelezwe. Mimi imani yangu tukija mwakani hapo tutakuta kila halmashauri ina bustani yake nzuri, sio ya zimamoto, bustani nzuri, na hiyo itakuwa kitega uchumi vile cha halmashauri. Hivi kama halmashauri na bustani yako nzuri mwaka mzima inalimwa, unatoa mazao haya, unaleta mazao haya, kwanza watu watapata darasa. Lakini kila mwaka una uhakika kwamba on source correction inatoka katika eneo hilo, ni chanzo cha mapato. Kwa hiyo agizo langu kubwa ni kwamba hakikisheni tunafanya mambo haya yawe endelevu. Lakini ndugu zangu, wakati tunajielekeza katika uchumi wa kati, lazima tufahamu tuna changamoto kubwa ya ugonjwa wa ukimwi. Jambo hili lazima tuelezane sote kwamba tuna kila sababu ya kupambana na maambukizi mapya. Kila mtu ahakikishe anatunza afya yake na kumtunza mwenzie, na kila mtu ahakikishe amecheki afya yake, na yeye abainike, ili akicheki akibainika aweze kutumia dawa za kumsaidia. Hili jambo limeelezwa maeneo yote. Niwaombe washiriki wa Nane Nane hii tuendeleze katika ajenda hiyo. Niwaambie, katika component kubwa sana ya kujenga uchumi ni kuwa na afya bora. Mheshimiwa Rais ameamua kuelekeza kubadilisha nchi hii. Siku zote anazungumza, bajeti ya dawa ilikuwa shilingi bilioni 31 kabla hajaingia. Leo hii bajeti ya dawa shilingi bilioni 270. Angalieni, vituo vya afya vilikuwa 115 peke yake mwaka 2015. Lakini leo hii Mheshimiwa Rais, na mimi jukumu hilo amenikabidhi mimi tena. Ndio maana nilivyokuwa Bariadi kwa nimwambia Mheshimiwa Rais, zamani watu walikuwa wanasema mzigo mzito mpe Mnyamwezi. Siku hizi tumebadili, watoto wa mjini siku hizi wanasema wamebadili swaga. Siku hizi mzigo mzito mpe Mzaramo tena Jafo. Piga makofi tafadhali. 15 taifa hili tutakuwa tumemaliza ujenzi wa hospitali za wilaya mpya 67 ambao ujenzi wake umeanza mwezi wa pili mwaka 2019 mpaka mwezi wa 8 2019. Ndani ya miezi 6 wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, wakurugenzi na wataalamu wamekamilisha ujenzi wa hospitali 67 mpya. Piga makofi tafadhali. Hiyo ni outstanding performance, haijawahi kutokea katika taifa hili. Ni jambo la kihistoria sana. Katika haya tuna kila sababu kumwombea sana rais wetu. Hii ina maana gani? Hatuwezi kujenga uchumi wa kilimo bila kujenga uchumi wa afya. Lakini lazima maarifa yaende katika vijana wetu katika swala zima la elimu. Mheshimiwa Rais ameamua kuwekeza katika elimu. Ndani ya kipindi hiki kifupi ametoa zaidi ya shilingi bilioni 308 kuimarisha miundombinu katika shule kongwe. Tumedumisha shule kongwe zote kuzihakikisha kama zinaimarika, zinakuwa vizuri zaidi. Ninyi wengine ni wahenga hapa, mmesoma shule kongwe mbalimbali, leo ziko hali taabani. Lakini Mheshimiwa Rais amebadilisha shule hizo. Ujenzi wa shule za kata, uimarishaji wa madarasa, ujenzi wa maabara, kwa sababu hatuwezi kuwa na kilimo bila kuwa kutengeneza wasomi vizuri. Hii yote ni kazi kubwa anaifanya Mheshimiwa Rais. Lazima tumuombee sana rais wetu kwa kazi kubwa anaifanya katika taifa letu hili.
Kariakoo Bazaar inakuletea bonge la ofa.
Ofa.
Twende sawa na Kariakoo Bazaar.
Kariakoo Bazaar.
Kwa wabunifu wa mapazia, tuna materials za kisasa za kutengenezea mapazia, yani curtain materials. Zipo shuka za cotton, yani high quality na hazivutiki. Kariakoo Bazaar tunang'arisha nyumba yako.
Tunang'arisha nyumba yako.
Ni kwa kukuletea materials za makapeti, yani PVC zenye sponge na za kawaida. Mafundi wa masofa na wauzaji wa sofa materials, mzigo upo wa kutosha. Twende sawa promotion na Kariakoo Bazaar ni kwa ajili yako. Hii ni kubwa kuliko. Tunauza jumla na rejareja. Ukinunua jumla unapata punguzo zaidi ya 10%. Tupo mtaa wa Livingstone na tawi letu mtaa wa Swahili, Kariakoo, Dar es Salaam.
Tupigie 07137417.